Ni katika viwanja vya Mnazi Mmoja visiwani Zanzibar katika maonyesho ya 6 ya wiki ya elimu ya juu. Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali imeandaa maonyesho haya kwa ajili ya kuwakusanya wadau wa elimu, wazazi, wanafunzi kwa lengo la kuwasaidia katika kudahili vyuo vikuu visiwani Zanzibar. VOP TV imepata fursa ya kuzungumza na mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Bi Aida Juma Maulid, anafafanua zaidi kuhusiana na maonyesho haya.
Naitwa Aida Juma Maulid, ni mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Tuko katika viwanja vya Mnazi Mmoja katika maonyesho ya 6 ya wiki ya elimu ya juu. Lengo kuu hasa la maonyesho haya ni kuweza kuwakutanisha pamoja wazazi, walezi, lakini pia taasisi za elimu ya juu zote za ndani na nje ya Tanzania kwa pamoja, lakini pia mawakala mbalimbali wanaosafirisha wanafunzi nje ya nchi, lakini pia taasisi za kifedha ambazo ni benki, lakini pia taasisi za simu wanakuweko hapa, lakini pia wanaosajili ID za wanafunzi wanakuweko hapa. Kwa nini tunakuweko hapa? Maonyesho haya yanakusudia, tumeyalenga yatokee kipindi ambacho matokeo ya wanafunzi wa kidato cha 6 yametokea, lakini pia dirisha la kuendelea na masomo ya elimu ya juu yametokea. Kwa hiyo hapa kwa Zanzibar tunaweza kuwasaidia wanafunzi kuweza kujidahili hapo kwa hapo, lakini pia kuweza kuchagua vyuo ambavyo wataweza kuendelea na masomo ya elimu ya juu, lakini pia wataweza kushauriwa kwa sababu wadhibiti ubora wako hapa, na wakikuweko hapa watajua kama hichi chuo kiko salama au hakiko salama ambacho wanaweza kuendelea nacho. Lakini pia katika hao mawakala watajua kwamba hawa mawakala wako hapa kisheria ama sio kisheria, na wataweza kupata majibu ya maswali yao ya elimu ya juu kwa hapo hapo. Kwa kweli inafurahisha kwamba na nyinyi pia mmeweza kuona kwamba wanafunzi wa kike ni wengi. Miaka ya hivi karibuni kutokana na viongozi wetu wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Mwinyi wameipa kipaumbele elimu bila kubagua jinsia, na wanawake wamepewa fursa ya kuweza kuendelea pia na masomo bila ubaguzi, kwa sababu kusiwe kuna sababu katika familia hakuna fedha tumuendeleze mwanamme tu, lakini mikopo imeanza mpaka katika level ya diploma. Kwa hiyo utakuta kwamba wanafunzi wengi wa kike wanafaulu, lakini pia wanaweza kujiendeleza.
Huyu alikuwa ni mkuu wa kitengo cha uratibu wa elimu ya juu Bi Aida. Tulipata kumsikia na hatukuishia hapa, tulipata fursa ya kuzungumza na wadau wa elimu pamoja na wanafunzi, nao walikuwa na haya.
Tupo hapa katika maadhimisho haya ya wiki ya elimu kwa upande wa Zanzibar. Kwetu sisi kama Kampala University ni mara yetu ya kwanza, lakini tumefarajika sana kuwepo hapa na tumefurahi sana kwa fursa hii pekee na adhimu ambayo tumeipata kama Wizara ya Elimu kutayarisha mafunzo haya au kutayarisha hii fursa adhimu kwa wanafunzi wengi. Tumepokea wanafunzi tofauti tofauti, lakini vile vile wazazi, walezi wamekuja katika banda letu kutembelea na kuweza kupata huduma zetu. Kwa upande wetu kama Kampala University tuna kozi aina mbalimbali. Tuna kozi za science, tuna kozi za arts, tuna kozi za industrial, tuna kozi za medical, lakini kwa sasa tuna kozi tatu za medical ambazo ni nurse, midwife pamoja na public relation. Lakini kwa upande mwingine tuna kozi maalumu za sports science ambazo tunapatikana katika mfumo wa irregular pamoja na vile vile kwa in-service program. Zaidi hiyo in-service program kwa wafanyakazi. So wafanyakazi unafahamu kwamba wanakosa muda mwingi wa kuweza kusoma na hali ya kuwa wanaweza kufanya kazi, lakini kwa Kampala University tumepewa fursa hii na tumetoa fursa hii kwa watu wote, mtu ambaye anaweza kupata nafasi ya kwamba ya muda wa kusoma, lakini akaweza kusoma na vile vile kuweza kufanya kazi. Ada zetu kwa kweli ni nafuu zaidi na tunalipia kwa gharama za pesa za Kiganda, kwa sababu chuo chetu bado kwamba hapa Tanzania hatujafungua branch na kinapatikana Uganda, Kampala, lakini tuna matawi mengine ambayo yako Rwanda pamoja na Kenya. Kwa nchini Uganda tuna matawi matano, kiacha na main campus tuna matawi matano.
Tuna kozi za kilimo vile vile, tuna kozi za biashara kama tulivyotangaza pale awali, katika ngazi ya kuanzia undergraduate kwa maana certificate, diploma, degree na masters pamoja na postgraduate. Lakini muda si mrefu tutajiunga vile vile na kozi za PhD pamoja na kozi nyingine.
Ali, nimekuja hapa katika maonyesho ya sita ya elimu ya juu, na mpaka sasa nimeapply vyuo viwili, ZU kwa kwenda kusomea wanasheria na SUZA kwa kwenda kusomea waandishi wa habari, kwa sababu unaweza ukaapply chuo kimoja alafu usije ukapata chochote, kwa sababu napata kuwasaidia watu mbalimbali. Kwa mfano, kuna watu vijiji vya mbali wanaishi maisha ya tabu, alafu hawana kama hivyo miundombinu, maji safi na salama hawapati. Napata kwenda kule na kuwahoji maswali na kuwafikisha katika wahusika waweze kuwasaidia. Wanasheria nataka kuwasaidia watu kwa sababu wengine wanafanya kazi kwa kuwakandamiza wale wa chini kwa sababu hawana kipato. Sasa mimi nitawasaidia wote katika hali zote, maskini na matajiri. Nawaambia wanafunzi wajitokeze, ndo fursa hizi zimetoka, waje apply vyuo wapate kutimiza malengo yao.
Tunatoa vitabu vya uchambuzi wa mitihani yote, mtihani wa kumaliza elimu ya msingi, kidato cha 4, kidato cha 6, walimu ngazi ya cheti na diploma, alafu vitabu vya uchambuzi vya pimaji za kitaifa za kidato cha pili na darasa la 4. Hivi vitabu vya uchambuzi wa matokeo tunavitoa baada ya kusahisha mtihani wa wanafunzi au mtihani wa watahiniwa. Hivi vitabu vinaonyesha mfano, swali la kwanza lilimtaka mwanafunzi ajibu nini? Kwa hiyo tunachukua mfano wa jibu ambalo mwanafunzi au mtahiniwa alilifanya vizuri, tunaliweka pale. Tunachukua na mfano au majibu ya mwanafunzi au mtahiniwa ambaye hakujibu kwa usahihi, na lenyewe tunaliweka pale, ili hawa ambao bado hawajafanya mtihani wanapata fursa ya kuona baraza wakiuliza maswali, je, wanataka yajibiweje? Unaona, pia hivyo vitabu vinaonyesha mfano topic ipi imefanywa na wanafunzi wengi na topic ipi ambayo wanafunzi hawajafanya. Lengo ni nini? Lengo ni kutoa mrejesho kwa wadau wa elimu, kutoa mrejesho kwa walimu. Kwa nini hii topic wanafunzi wachache ndio wameifanya? Je, kuna haja ya kuweka mkazo? Kwa hiyo elimu kama hizo tunazitoa hapa kwenye banda. Lakini kitu kingine ni kuhusiana na majina ya wanafunzi ambao wanasoma. Tumegundua kwamba kuna tatizo kubwa la wanafunzi kukosea majina yao. Unakuta labda herufi moja haipo, herufi mbili hazipo. Kwa hiyo kupitia ya maonyesho, kwanza tunawasaidia kurekebisha hayo majina. Sio kwamba tunabadilisha jina, la hasha. Tunachokifanya ni kuboresha kama herufi imekosewa. Mfano, jina kama Mohamed. Mohamed kuna wengine ni double M. Kuna mwingine tumeandika double M, anasema jina lake ni single M. Kwa hiyo wanafunzi wa aina hiyo wakija, tunawasaidia kufanya marekebisho ili wakiwa wanaomba vyuo taarifa zao ziweze kuoana na taarifa zilizopo kwenye hivyo vyuo.
Lengo letu kubwa sana kwamba ni kuona jinsi gani unatakiwa uwe creative. Manake kama hivyo nilivyoelezea, tumeleta vifaa hapa mbele, ni wanafunzi ambao wamekaa, ni wanafunzi wenyewe wametafuta changamoto, wana pia kuweza kutatua hizo changamoto. Kwa hiyo kuna wanafunzi ambao wanatoka form 6 au wanatoka form 4, pia wao pia wana nafasi ya kujiunga, kwa sababu ukiwa na creation, manake unaweza kuvindua vitu mbalimbali. Ukiangalia kwa mfano kama Tesla yeye amekuwa creation kwa mfano kama kutengeza gari bila hata kutumia dereva. Kwa manake na wewe pia ambaye ulikuwepo level 6 ama ulikuwepo form 4, manake pia utakapomaliza pia una uwezo wa kuwa mtu wa design kama hiyo.
Pia bila shaka tumepata kuwasikia wadau na wanafunzi waliopo katika maonyesho haya. Maonyesho haya yakiwa bado yanaendelea, ikiwa mwisho ni siku ya Jumapili ya tarehe 20, na ikiwa na kauli mbiu elimu ya juu ni nguzo ya mabadiliko, tuikuze, tuitumie na tuihifadhi. Wanafunzi sasa na wadau wa elimu, ni wakati wenu.
Nikiripoti kutoka hapa viwanja vya Mnazi Mmoja, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.